Injili itaendaje na makanisa yatajengwaje kila mmoja awe mgumu kama yeye?
How will the gospel be taken? And how will churches be built if everyone is mean like this person?
Haya, je, hawezi kujengeka.
They cannot be built.
Lakini ameshika amri zote.
But he knew all the commandments.
Kwa hivyo ukiwa humu wokovuni, ujapokuwa na upungufu wowote ule, ana dhiki na yote ile, ili Mungu akuokoe, Yesu akufikishe wokovu wake,
So being in salvation, though you lack something, you have all tribulations. For God to save you, for Jesus to get you to his salvation,
jione saa yote wewe ni mdhambi, hujafika mbinguni.
feel all the time that you are a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Usifike mahali ukasema nimeungama yote, nimetubu yote, sijui ni nini.
Don't get to a place and say, I've confessed all, I've repented all, I don't know what it is.
Umepungukiwa na jambo moja.
You are lacking one thing.
Umeungama yote ulionayo umeungama, lakini mtu wa dharau, mtu wa fitina, mtu wa uchungu.
You've confessed all that you feel you've confessed, but you are one of despise. You are one of discord. You are one of bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Na jirani zako, yaweza kuwa na mumeo au na mkeo au na wazazi wako
To your neighbors, you might be your husband or your wife or your parents
au na mfanyabiashara mwenzako,
or your fellow business person.
huna amani naye.
You do not have peace with them.
Alikukosea mwaka juzi, bado wakumbuka mpaka leo hujasamehe.
He wronged you from last year but one, but you remember that to this year. You've not forgiven.
Ndio maana wewe hujasamehewa.
That's why you are not forgiven too.
Maana chuo kinasema ninyi mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo na ninyi mtasamehewa makosa yenu.
Because the Bible says that when you forgive people of their trespasses, that when I will forgive you of your trespasses.
Wewe mradi hujasamehe yule ni jirani yako, ni mfanyabiashara mwenzako,
Now you've not forgiven that person, your neighbor, your fellow business person,
basi nawe utasamehewa.
you too will not be forgiven.
Uchungu wako utasamehewa.
Your bitterness will not be forgiven because it's sin.
Maana ni dhambi hata. Tutafuta laana kubwa.
You'll seek for great curses.
Hata niwe na shida hii
For me to have this problem,
na niombewe nisiokoke ni nini?
and I'm prayed for and I don't receive salvation.
Maana dhambi yako iko, hujasamehe mwingine.
Because your sin, you've not forgiven another.
Kuna mtu alikukosea, hata leo ukimuona unakumbuka mtu yule, hujasamehe.
There is someone who wronged you. Even today when you see him, you remember that person. You've not forgiven.
Ndio maana wewe hujasamehewa.
That's why you are not forgiven too.
Maana kuponywa ni kusamehewa.
Because being healed means being saved.
Kufikishwa kupata haja ya moyo wako ni kusamehewa.
Getting the desires of your heart means being saved.
Na Mungu ndiye aweze kukuokoa kwa hayo.
And it's God who can save you in that.
Kuokolewa ni kusamehewa.
Being saved means being forgiven.
Akashindwa kuokoka huyu rafiki huyu.
He was unable to be saved, this friend.
Ni mwanadamu kama wewe na mimi leo.
He was human like you and I.
Yaliandikwa hapa si bure.
It was written here, not in vain.
Maana ni mshirika kama wewe na mimi nilivyo mshirika.
He was a church member like you and I.
Kwa nini yaliandikwa hapa?
Why was it written?
Tusome tujifunze.
That we read and learn.
Ukitaka kuokolewa usijivike haki.
If you want to be saved, do not justify yourself.
Kuna chochote, shida yote imesimama,
Any problem persistent, accept you are a sinner.
kubali mimi ni mwenye dhambi. Hata hujaona kosa lako ni lipi, upigapo magoti mwambie Mungu nisamehe.
You've not even seen your wrong. When you kneel, ask God to forgive you.
Maana Yesu ulikuja niwe na uzima niwe nao tele.
Because Jesus, you came that I may have life and have it abundantly.
Sijafikia hii tele, mimi ni mwenye dhambi.
I have not attained the abundance because I am a sinner.
Nisamehe, nisamehe kile kimezuia uzima wangu tele.
Forgive me. Forgive me. Whatever is hindering my wholeness.
Hata huoni, Mungu atakupa kuona kesho.
In your heart, if you have not seen it, God will enable you to see.
Anaweza kukuponya madamu umenyenyekea.
He might heal you, provided you've humbled yourself.
Kesho akwambie tengeneza hii, natengeneza hapa, natengeneza hapa, natengeneza.
Tomorrow he tells you to amend a thing. Amend this, amend that.
Lakini uzima umeupata maana umenyenyekea mbele zake.
But you've attained the wholeness because you've humbled yourself before him.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio silaha ya wokovu,
That's the weapon of salvation.
kutojiona umefika.
Not justifying yourself.
Lakini kwa nini niwe na shida hii?
But why should I have this problem?
Na kwa nini nisiwe na maendeleo haya?
Why shouldn't I have this development?
Na mbona yule awe na maendeleo yale?
Why should that one have that development?
Wajua yeye ametoka wapi?
Do you know where he has come from?
Alivumilia mangapi?
Do you know what has endured?
Alipitia dhiki ngapi?
Do you know which kind of tribulation he went through?
Na katika dhiki hizo hakuwa na manunguniko.
And those tribulations, he was not murmuring.
Aliendelea kutubu, aliendelea kunyenyekea na kuamini Bwana ataniokoa na mashida hizi.
He continued to repent. He continued to humble himself and to believe the Lord will save me from these problems.
Na wewe wakati wa kuamini unanungunika, unalaumu, unachukia, wamtenda Mungu dhambi.
And at the time of believing, you are murmuring and you are blaming. You are hating. You've sinned against God.
Utafika kwa mema kama hayo,
You will not attain such goodness because you don't believe.
maana huamini. Haleluya.
Hallelujah.